I don't know, kuna mtu amesaidika. Kuna vitu navifundisha, naamini kabisa kuna mtu vinamsaidia mahali. Na kuna mahali Mungu anakujibu maswali yako. Sema amen. Maandiko yanasema Eliya akamwambia usiogope. Enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mimi. Ukaniletee kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Nani analeta unga kwenye pipa? Hatujui. Nani analeta mafuta? Hatujui. Lakini neno la Bwana ni hili, sikia, ile akaunti yako haitakauka. So listen, the only thing that you have to do, take that konzi ya unga, nitengenezee mimi mkate. Nitengenezee mimi mkate. Chukua ile konzi ya unga, nitengenezee. It is the supernatural way of God of doing things. Wangapi wananielewa ninachoongea? Now, God, I need money. I need money. Mimi na familia yangu. Mungu anasema una shilingi ngapi? Itoe hiyo. Kwa sababu ukitoa anasema okay, akaunti yako haitakauka. M-Pesa yako haitakauka. God, now let us see. Angalia ule mstari wa 16. Lile pipa la unga alikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha. Sawa. Mstari wa 15 tulikuwa. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye na mwanawe, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake, wakala siku nyingi. Lile pipa la unga alikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha. Sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Sema supernatural provision. Anaenda kwenye drawer yake, anafungua, anachukua kibunda cha hela, anaondoka, anafunga. Kesho tena anafunga. Every now sisi tunafikiriaga kwenye kizazi chetu tunahitaji kitu gani? Sisi tunahitaji pesa. And this is information from heaven. There is a supernatural way Mungu anaweza akatupa pesa. Do we believe that there is a supernatural way? Kwa nini Mungu asitushangaze? Ni kweli, ni kweli, neno lako ni kweli, ni kweli, ni kweli, unaweza, ni kweli, nimethibitisha wala sina mashaka, neno lako ni kweli, nimethibitisha wala sina mashaka, unaweza, ni kweli. Mwanamke, do you believe ya kwamba ili kapu la unga linaweza lisiishe? Hii akaunti yako inaweza isikauke? So the only thing ambacho Mungu alikuwa anahitaji ni faith. Na nikwambie ukweli, kwenye hii first scenario huyu mwanamke hakumwamini Eliya. Tutaendelea kusoma. Hakumwamini kabisa Eliya. Eti kwamba tunakula kwa sababu tunakula kila siku, maandiko yanasema hakumwamini kama mtumishi wa Mungu. Let me show you. Moja ya kitu kinatakiwa kiwe ndani yako. God can give me money supernaturally. God can give me a house supernaturally. Mtu anaweza akajenga nyumba, kila akitaka kuingia sijisikii kuhamia. Kila akitaka kuingia hajisikii. Then anakutana na anasema, I feel like giving you that house. Niangalieni na macho yenu, hata kusema amen mnaona uvivu. Don't you believe that God can do so? Mungu anaweza akasema na mtu, kile kiwanja ni chako. Sometimes kuna vitu ambavyo Mungu anasema na watu, it take time. It take time. But do you believe? Kuna watu wanakalia vitu vya watu, wanaendesha magari sio yao, wanakalia nyumba sio zao, na wamejenga wao. Huyu mwanamke alikuwa ni tajiri, Pamoja na utajiri wake alikuwa bado hajaamini Mungu. Naenda kila siku nakuta unga. Nani anamimina humu unga? Tuko mimi na ila naye Elia alikuwa mgumu. Unajua kipindi hicho ukaenda kukaa kwa mjane, alafu yuko na mtoto, alafu wewe ndo prophet unakaa hapo. Anasema, we ameoa, ameenda pale ameoa. Akwambia ila naye Elia alikuwa ni mgumu. Sema amina. Alikuwa ni kwenye kizazi chetu hiki ushaandikwa Facebook, Instagram, tafuta mdada mmoja hapa maarufu. Yoyote wewe mfikirie tu yule maarufu. Toka hapo anaenda kukaa kwenye ile dada limoja lishangingi, lishangazi limoja. Ndio nabii ameenda kukaa kwa lishangazi. Mnaelewa ninachoongea au hamuelewi? Half prophet unaenda pale unasema hii nyumba itaendelea kubarikiwa. Akaa pale unapiga msosi unakula unaenda kuhubiri. We Facebook, Instagram, yani huyu nabii wa uongo. Lakini wote tunasomaga, hatusomagi hivyo, hatuangaliagi hayo mambo. Ikikuwa kwenye kizazi chetu, we nabii gani huyu? Lakini ndio huyu nabii mwenye nguvu, sema amen. Yando shatele brades. Ikawa baada ya hayo, tuende kwenye ile mstari wa 17. Ikawa baada ya hayo, mwana wa yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Kwa tafsiri rahisi, maana yake alikufa. Anaugua na mighty prophet yuko kwenye nyumba. Unanielewa? Yuko wapi? Yule anayesababisha ile pipa lisiishe, anayesababisha ile chupa ya mafuta isiishe, yupo humo humo ndani. Maana anasema akaugua. Wakati huu Mungu alikuwa atafuti imani ya Elia, alikuwa anaitafuta imani ya mwanamke. Kwa sababu wakati huu wote amekana Elia, bado haamini Elia ni nabii. You know, sometimes unaweza kuwa unakuja kanisani and you don't believe kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. You don't believe. Naenda kwa sababu unajua gari inakuja kutuchukua. Gari inatupitia pale, tunapanda, tunaenda kanisani. So tunakuja kwa sababu gari imekuja kutufanya nini? Tunakuja kwa sababu wanatumia message just kesho ibada, tusichelewe ibada, tukutane stand. But you don't believe the man who is talking to you is the man of God. So kuna wakati Mungu ana hunt your faith, anatafuta imani yako. Huyu mtoto haugui kwa sababu Elia sio mtumishi wa Mungu. Anaugua kwa sababu huyu mwanamke hana imani na Mungu anatafuta imani yake. Maana yake nini? Angekuwa na imani hata mtoto asingeugua. Naomba nikuoneshe. Akamwambia Elia, nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamue mwanangu? Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa ni mwenye dhambi. Wakati wote amekaa na Elia, alikuwa hajawahi kuokoka. Though anaona supernatural provision, but hajawahi kufanya nini? Kuokoka. Wangapi wananielewa ninachoongea? Aya. Umekuja kwangu ili dhambi yangu. Yesu unajua alipomtokeaga Petro, alafu Petro akadumbukia tena kwenye maji akiwa hajavaa nguo. Akasema, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. So Yesu alipotokea dhambi za Petro zilikuwa wazi. Baada ya kuvua masamaki mengi. Na angalia hapa Elia, maandiko yanasemaje? Mwanamke akasema, umekuja kwangu ili dhambi zangu. Kwa sababu mwanamke alikuwa anajua kitu kinacholeta mauti ni dhambi. So at this time consciousness yake imeamka kwamba kuna kitu sijawahi kutengeneza na Mungu. Na huyu jamaa amekuja ni kama anafunua dhambi zangu. Angalia, je, umenijia dhambi yangu ikumbuke, ukamuue mwanangu? Anajua vitu vinakufaga kwa sababu ya dhambi. Biashara zinakufaga kwa sababu ya dhambi. Familia inaskata kwa sababu ya dhambi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Nimekwambia hivi, wakati huu Mungu anaitafuta imani ya nani? Na hawezi akaokoka huyu mwanamke isipokuwa kuna imani iko mezani. Anaona mafuta kila siku, anaona unga kila siku, lakini mtoto amefanya amekufa. You know, sometimes unaweza kumwombea mtu akapokea baraka lakini hakuamini. Sometimes Mungu anaweza akaziondoa zile baraka ili amkumbushe kumwamini. Wangapi wananielewa? Unaweza uka experience supernatural provision kila wakati. Uka experience supernatural nini? Provision kila wakati. Baada ya ku experience supernatural provision, lakini kuna vitu haviko sawa wewe na Mungu. Kuna vitu Mungu anakudai. So huyu mwanamke kuna mambo hayako sawa. Alikuwa ni mjane, hatujui historia yake. Ni either alimuua mume wake, hatujui. Alikuwa ni kahaba, hatujui. Ila Biblia inatuambia alikuwa nini? Na ndio maana Elia alipokuja wakati huu, huyu mtoto amekufa, anasema umekuja kwangu ili dhambi yangu ikum. Kwa hiyo kuna dhambi ambayo alikuwa anaijua kabisa, mimi hii dhambi nimeifanya na sijaitubia. So huyu mwanamke anatafuta namna ya kuifunua dhambi yake. Angalia. Lakini kuna namna ambavyo Mungu anafanya bado. Mstari wa 18. Mstari wa 19. Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani. Wapi? Sema gorofani. So imagine kwenye nyakati za Elia kuna mwanamke ni mjane alafu ana gorofa. Huyu mwanamke hakuwa maskini. Wangapi wananielewa? Niliwaelekeza watu ambao walikuwepo siku ile ya juzi. Nikamwambia huu ukanda wa Sidoni ambao Jezebel alikuwa anatokea ulikuwa ni ukanda wa pwani. Na nikawaelekeza kwamba Ahabu alijiunga na mfalme wa Sidoni akamuoa Jezebel mtoto wake kwa sababu alikuwa anataka kugrow financially, kukuza uchumi wa nchi yake, lakini namba mbili kwa ajili ya ulinzi. Mmeelewa ninachoongea? Maana yake kwenye ule ukanda watu waliokuwa wanakaa walikuwa watu matajiri. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Na mmoja ya watu hao matajiri alikuwa ni huyu mwanamke. Ni mjane, ana gorofa yake. Si nimewambia mwanzoni? Alikuwa ni nani? Akamchukua kwenda wapi? Kwenye wapi? Juu chumbani alimokaa mwenyewe. Na hapa ndipo tunapojua Elia alikuwa halali na yule mjane. Alikuwa analala mwenyewe. Akamlaza kitandani pake. Akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanawe? Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu. Akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, na kusii roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akaisikia sauti ya Elia na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Elia akamtoa mtoto, akamchukua toka orofani mpaka chini. Kutoka wapi? Orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Elia akanena, tazama mwanao yu hai. Angalia mstari wa 24. Mwanamke akamwambia Elia, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu. Siku zote alikuwa anajua, alikuwa hajui. Alikuwa anajua huyu jamaa pengine ni mchawi, mshirikina huyu, ananifanyia miujiza ya kishirikina humu ndani. So siku zote alikuwa hajui kama ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Maandiko yanasema mwanamke akamwambia Elia, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtumishi wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Sema haleluya. Sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtumishi wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Neno la Bwana kinywani mwako ni nini? Neno la Bwana kinywani mwangu ni kweli kwa habari yako. Sometimes nikisema ubarikiwe, nasema ni kawaida yake. Ngoja tuitikie tu tumtie moyo. Amen. Unakuwa kama huyu mwanamke mjane. What I'm trying to say, tunaona supernatural manifestations ambazo zinatokea wakati wa Elia. Mara ya kwanza tunaona mvua inasimama kwenye hii sura. Mara ya pili tunaona Mungu anamlisha kwenye kijito cha Kerithi.
Mungu anamlisha Elia mkate na nyama kila siku. Mara ya tatu tunaona anatoka anaenda kwenye nyumba ya mjane, kapu la unga alikauki na chupa ya mafuta haishi. Still supernatural manifestation. Wangapi wananielewa ninachoongea? Muujiza wa nne tunaona mtoto anafufuka. Wangapi wananielewa? Na proof ya mtoto kufufuka ilikuwa ni kuprove neno kutoka kwenye kinywa cha nabii wa Bwana ni kweli. Ukitaka kuexist kwenye ukanda wa supernatural, believe the word. Liamini neno. Unajua sometimes neno halina emotions. Wewe ndio unaliwekea emotions. Nikisema piga kelele, wewe ndio unaliwekea neno emotions. Ukapokea, ukasimama, ukasema wow, hallelujah. Wewe ndio unaliwekea neno emotions. Lakini neno la Mungu ni halina emotions. Neno la Mungu ukiliamini, once you believe it. Kuna mwingine neno la Mungu linakuja amekaa tu. Linakuja. Listen to me. Kila neno nililoliongea hapa limebeba supernatural manifestation. Kuna mtu ana uhitaji wowote, ana jambo lolote, leo nataka nikuombee. Sema amen. You know, I'm teaching these stuffs. These stuffs are very real. Are very real. Simama mahali ulipo. Now, tunamwamini Mungu kwamba neno lake ni kweli. Amen. Ni kweli, ni kweli, unaweza, ni kweli, ni kweli, ni kweli, unaweza, ni kweli. Praise team bakini na nyinyi, nataka niwaombee. Nataka niwaombee ya sababu mkikaa huku juu sometimes mnajisahau. Neno lako ni kweli, nimethibitisha, wala sina mashaka, unaweza, ni kweli. Nimethibitisha, wala sina mashaka, neno lako ni kweli, ni kweli, ni kweli, neno lako ni kweli, ni kweli, ni kweli, unaweza, ni kweli, ni kweli, ni kweli, unaweza, ni kweli. Ishia hapo. God bless you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now I want to pray with you. Nataka niombe kwanza na watu wenye uhitaji wa kifedha. Amen. Amen. Nimekufundisha hapa supernatural provision. Kwa tafsiri rahisi manake God can provide supernaturally. Mungu anaweza kutoa supernaturally. Amen. Now this is your time. Hallelujah. Hallelujah. Tatizo hata ameni yako yenyewe imekufa. Ameni yako ipo kwenye jeneza. Itikia amen. Yaani mimi ndo nimebeba muujiza wako. Yaani usifikiri kwamba muujiza saizi uko mbinguni. Mungu amenipa muujiza wako mimi.
Mwanamke anamwambia Elia, nimejua neno lako kwa kinywa chako. Si tumesoma hapa? Au amesema neno la Mungu lililoko mbinguni? Amesema neno linalotoka kwenye kinywa chako. Ni kweli. You know, Mungu anaweka neno kwenye kinywa cha mtumishi wake. Alright. So we kama unaitikia unataka mimi nikubembeleze ameni yako, kaa na njaa zako. Amen. Yeah. Now, wewe unayejisikia kuna kitu unatakiwa umpe Mungu, umtolee Mungu. Sijawahi kufanya hivyo. Unajisikia kuna kitu unapaswa umpe Mungu. Au mlishakubali Mungu amekushinikiza mara kadha ufanye kwa ajili yake. And you have it, you are holding it. Now release it. Kama uko hapa una kitu chochote ambacho unataka, sio dhambi. Now it's not about dhambi. Umeelewa? Una kitu ambacho you know, hiki kitu ambacho ninacho sio changu, ni cha Mungu. Au kitu nilicho nacho no, kilitakiwa kiwe cha Mungu. Hii haikutakiwa kuwa pesa ya kujenga. Hii haikutakiwa kuwa pesa ya hiki. Now this belongs to God. Njoo hapa na promise yako kwa Mungu. Sisemi wewe utoe sijui shilingi ngapi ufanye nini. Wewe ndio unayejua, mimi na Mungu. Wangapi wananielewa? Yeah. Now, I want you to act according to the word. Ufanye kwa kuliamini neno. Na uwe na uhakika kwamba kapu lako halitaisha. Wala chupa ya mafuta haitafanya nini? Now run here. Fanya haraka hapa. Wala hili sio la kuita siti. Kila mtu na roho yake. Fanya haraka. Kuna promise unayo ndani. Hallelujah. Unaweza, ni kweli, ni kweli, ni kweli. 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 Unatosha, ni kweli. Nimethibitisha, wala sina mashaka, neno lako ni kweli. Nimethibitisha, wala sina mashaka, neno lako ni kweli. Kweli, ni kweli, neno lako ni kweli, ni kweli, ni kweli, neno lako ni kweli. Nimethibitisha, wala sina mashaka, unaweza, ni kweli. Nimethibitisha, wala sina mashaka, unaweza, ni kweli, ni kweli, ni kweli, unaweza, ni kweli, ni kweli, ni kweli, unaweza, ni kweli. Amen. Now, listen. Hallelujah. Sometimes kuna mazingira ambayo unaweza ukaona Mungu, mbona nina hiki kidogo, ni kama nikikupa wewe I cannot move on.
Nyie ni watoto wangu katika Bwana. And I must be open to you. Kama mtazijua njia za Bwana, hamwezi kufanikiwa. And I'm trying to open the ways of the Lord to you, so as you may know the ways that will bring you into the place of abundance. Hauwezi ukaingia mahali pa utele kama usipozijua njia za Bwana. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Now, inua mikono yako juu ulipita mbele. Mungu, unawajua watu hawa, watendee vema, watendee kwa ukarimu. Wao ndo wanajua agano na patano ambalo wanalo na wewe. Najua hata yule mwanamke alisema nimebakiwa na konzi kidogo ya unga, lakini pia na chupa kidogo ya mafuta ambao mimi na mtoto wangu tukila tu tunasubiri tufe. Yaani kama hii tukikupa wewe Mungu, biashara zetu hazitaenda, miradi yetu haitaenda, hatutajenga, hatutafanikiwa, hatutapiga hatua. Sometimes they thought perhaps it is just their emotions. Wanafikiri kuna wakati kwamba ni emotions zao. Bwana, ninakuomba uwatendee vema. Let there be miracle. Let there be miracle. Kabla mwezi huu haujaisha, let there be miracle. Kuwe na muujiza utakaoandikwa kwao. Kuwe na muujiza utakaoandikwa kwao kwamba wewe ni Mungu kwao. Kuwe na muujiza kwenye mikono yao. Kuwe na muujiza kwenye akaunti zao. Kuwe na miujiza kwao. Ukawatendee vema. In the name of Jesus, watendee vema, ukawape kwa utele, ukawape kwa utele, ukawape kwa utele, ukawape kwa utele. In Jesus name. Piga kelele, sema amen. Kila mmoja ambaye ana uhitaji wa kifedha, inua mikono yako juu. God bless you. Vile ambavyo Bwana amesema na ninyi, tendeni kama alivyosema nanyi mioyoni mwenu. Inua mikono yako. Inua simu yako. Una ATM yako, una ATM card yako. Inua. Kila kitu chako ambacho kinaweza kika access fedha. Nimesema kwa mtu mwenye uhitaji huo. Funika macho yako and let me pray for you. Wewe ni Mungu ambaye njia zako hazichunguziki. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. You are the God of miracles, signs and wonders. You are the God of miracles, signs and wonders. E Bwana, nakushukuru. Saa hii kukawe na miujiza ya kifedha kwao. Kukawe na miujiza ya kifedha kwao. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Watu ambao waliwasahau kwa muda mrefu, ambao walipaswa watendee vema kwa ukarimu, wakayakumbuke majina yao, wakakumbuke simu zao, wakakumbuke account number zao. Ndani ya mwezi huu kuanzia sasa, kukawe na miujiza ya kifedha kwao. Watakaa, watahesabu fedha. Watahesabu fedha.
Watahesabu fedha. Watahesabu fedha. Watahesabu fedha. Watahesabu fedha. In the name of Jesus. They will count money in the name of Jesus. They will count money in the name of Jesus. Kuanzia saa hii madirisha ya mbinguni ya kifedha yafunguke kwa ajili yao. Yafunguke kwa ajili yao. Yafunguke kwa ajili yao. Let there be a supernatural way of receiving finance in the name of Jesus. Let there be a supernatural ways of receiving finance in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In their bank account, receive money in the name of Jesus. Through your phones, receive money in the name of Jesus. You will go in the office and you will be counting money in the name of Jesus. Utaenda nyumbani kwako, you will be counting money in the name of Jesus. In the name of Jesus, receive supernatural money in the name of Jesus. Receive supernatural money in the name of Jesus. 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 Piga kelele, sema amen. Maandiko nasema hivi, Elia akamwambia yule mwanamke, kapu lako la kukandia unga halitaishi. Nasema akaunti yako itafurika kwa fedha. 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 Between now and next week, you will have financial testimony in the name of Jesus. Between now and next week, you will have financial testimony in the name of Jesus. Between now and next week, within 7 days, you will have financial testimony in the name of Jesus. Jumapili kuna watu watasimama hapa watashuhudia miujiza yao ya kifedha in the supernatural way. In the supernatural way. In the supernatural way. You'll be in the office, utapokea kazi ambazo ni za fedha zinazopita kawaida. In the name of Jesus. Kutakuwa na favor isiyo ya kawaida ambayo itakaa juu yako, ambayo italazimisha watu wakupe fedha in the name of Jesus. Nasema hivi, kutakuwa na kibali juu yako ambacho kitawalazimisha watu wakupe fedha in the name of Jesus. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Hallelujah. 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 Wewe ambaye ulikuwa na uhitaji immediately wa kifedha, malaika wa Mungu akupe fedha sasa katika jina la Yesu. Ulikuwa unawaza nitawezaje kupata ile fedha? Malaika wa Bwana wanakuletea fedha. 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 Tumeona supernatural ways za Mungu kufanya kazi, 4 supernatural ways kwenye chapter 17. The same God who can do wonders in the same chapter, he will do to you next week in the name of Jesus. Next week kuna vitu ambavyo vitafanyika ambavyo sio vya kawaida kwako. Kutakuwa na supernatural manifestations zisizo za kawaida. Supernatural calls ambazo zitakuwa zina prove upaji wa kiungu zitakuja kwako in the name of Jesus. Haya ninayoongea hayahitaji emotion zako ili yatimie. Nasema hivi, in the name of Jesus, mambo mema yatatokea kwako katika jina la Yesu. Utakapokuja Jumapili, ushuhuda unaokuwasha utakuwa kwenye kinywa chako. Hautanyamaza kimya kwa sababu ya ushuhuda unaokuwasha. Ushuhuda huu utakufanya upige kelele, utakufanya ucheze, utakufanya uimbe katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen.